Wacha nianze kusema kwamba ni marufuku wewe mwanamke kuvaa chupi unapokuwa ndani ya nyumba yako wewe na mumeo. Hapa mimi nazungumza na watu ambao wameoana, wako kwenye ndoa zao, mashallah. Ni marufuku, narudia tena, mwanamke uliyoko kwenye ndoa ndani ya nyumba yako kuvaa chupi. Na hii marufuku haijapigwa na mtu mwingine, ni mimi ndo nimeipiga. Na ukiulizwa huko ambie Saumu ndo amesema. Unapokuwa pale ndani ya nyumba wewe na mumeo, kumbuka yule huyo ni mume wako, hujaibia mtu wala hauko kwenye competition na mtu. Huyo ni mume wako, na asikwambie mtu kitu. Wanaume ni watu wenye tamaa. Kwa hiyo ni wewe utumie ujuzi wako na wakuazima kama huu sasa. Utumie manjonjo manjonjo, mashamsham. Unaambiwa mwanamke ni kujiongeza. Sasa huku kutovaa chupi ni miongoni mwa yale manjonjo na mashamsham na kujiongeza. Kwanza nikuulize, wewe ni mwanamke umeolewa, uko na nyumba yako, mumeo yuko ndani ya nyumba, wewe uko jikoni, labda unaosha vyombo, unapika, unaandaa chakula, uko kwenye mishemishe zako tu pale ndani ya nyumba. Kwanza unavaa chupi, unavaa kwa sababu gani? Pili, unavaa chupi ndani ya nyumba yako, unaficha nini? Unaficha kitu gani? Kipi ambacho mumeo hajakiona wewe unavaa chupi? Kwa nini? Sijaona sababu mimi. Haya. Kwa nini sasa? Wacha nielezee kwa mapana na marefu kwa nini sasa hufai kuvaa chupi unapokuwa ndani na mumeo. Na nguo ambayo unafaa kuvaa ni dera. Dera ambalo limekuachia, linakupa nafasi. Yaani unaingiza hewa kila mahali, panapata nafasi ya kupumua. Viungo vinapata nafasi ya kupuma, yani paka ule mpumo unausikia. Sijui kama unanielewa. Uko pale, mume yuko sebuleni, labda pengine anaangalia mpira wa Arsenal na Manchester City, akisikizia kufungwa huko. Amekamatia gazeti lake mwenyewe anasoma mambo ya siasa, ama yuko tu mwenyewe na shughuli zake. Wewe nawe jikoni una shughuli zako, unatembea hapa na pale, mwenyewe umeachilia dera lako, hujavaa chochote ndani. Unanisikia? Unapita pale, unakwenda unachukua kitunguu, mara umeregea kwa sebuleni, umeenda kwenye friji, umechukua sijui ni kitunguu maji, umechukua tomato, unakuja jikoni. Mwanamume anapokuwa pale, ile kukuangalia, wanaume wanahadaika haraka sana, yani una grab attention ya mumeo haraka sana pale pale akikuhitaji. Mama, huyo ni mumeo. Sasa kiasi wewe umeenda umejibanabana na michupi humo ndani, ndio nauliza unaficha nini? Kule kutembea, nenda rudi, pita pale, kachukue kisufuria ile, nenda kachukue bakuli, weka maji pale. Mashallah, especially kama uwe sasa umebarikiwa, ala, umepewa nyonga mwanamke mwenyewe, unaipepeta unavyotaka, unaipepeta unavyo tena, ikipita hapo, yani kama unapita mbele yake, unapita na kujirembua na madaha unayapeleka, yani unapeleka nyonga mtoto wa kike, ye mwenyewe anachanganyikiwa. Hata kama hamu hana, hamu inakuja. Hamu inakuja. Alafu pia unavaa chupi, yani unaacha sehemu za mapaja. Ashakumsima tusi. Angalau kuepuka ule msuguano, angalau usije ukapata michubuko bure. Sawa? Kukaa tu na dera ndani. Ndo hapo inasemaje? Inampatia ashk yule mume wako anapokuona unatembea huku kirudi kule, unatembea huku, hata kama hana hamu, tena hamu anaipata. Kumbuka, jifanye mpole, kuwa mpole unapokuwa hadharani mbele za watu, lakini unapokuwa na mumeo ndani ya nyumba, kuwa malaya namba moja. Ashakumsima tusi. Unakuwa malaya kwa mumeo. Unahakikisha una grab attention yake kila wakati iko kwako kwa mumeo. Yaani unamfanyia, huyo ni bwana wako, huyo ni mumeo jamani. Si kwamba eti sijui unajificha ficha, huyo ni bwanako. Siku ambazo sasa naweza nikakuruhusu kuvaa chupi ukiwa ndani ya nyumba na mumeo, siku ambayo uko kwenye siku zako za hedhi, wakati ambao pengine kuna wageni Ambao unafaa kuwapa heshima, labda wakwe ama hata wazazi wako wako pale. Unapokwenda kazini, vaa chupi. Unapopeleka watoto shuleni, valia chupi, kwa sababu huko nje unakwenda kumringishia nani huko? Hakuna. Unapokwenda hospitalini, kwenye biashara zako, mihangaikoni, valia chupi, ile heshima. Lakini unapokuwa ndani ya nyumba yako na mumeo, marufuku kuvaa chupi. Hiyo haihitaji utafiti, wala hiyo haihitaji sijui mrejesho sijui wa aina gani. Haina utafiti hiyo. Ndo hivyo tena, imeenda imeenda, haiwezi rudi, na ikirudi itakuwa ni pancha.